Naongeanga with some artists and you try to explain to them the whole concept. Tuseme, let's say like distro this, and they imagine the thought of a percentage imechukuliwa si yake. As in, wanapema wanachukua 15 au anachukua 20, ako like zi heri nijidistributie kwa DistroKid, something that you'll pay every single year ndo upate ngoma yako and you still don't get even the benefits.
The thing is, like, people would rather 100% of 10K than 10% of 10 million. Hiyo tu ndo shida. Hakuna, like, it's a jackpot mentality. This is the one thing about Kenyans, right? Tunataka sahi, hatutaki, hatuoni kesho. And then, as I was saying about the investors, Kenyans are not usually, we don't risk. If we're in a room with a Kenyan and Nigerian, and we all have $100 to spend, you best believe the Nigerian is going to spend 99 to risk it. The Kenyan is going to spend 10. I swear. Ama atatuma tena, sema atatumia hiyo balance hii ikiivana. Haezi tuma do yote.
That's true.
So unachiki, if we're not even risking in investing, there's nothing we're doing. So that means we're not even risking with sounds. We're not risking with anything. So vitu ziko too stagnant. Unaniget? So until tuanze kurisk, because hata si tumefika mahali tumefika juu ya kurisk tu. Like, tumeamua hivi ndio kuko, hivi ndio kuko. Tutaenda, tutaamka, tutaenda Dar es Salaam bila msee, tupande tu basi usiku 19 hours, utoke uende. Uamke tu ufike, ufanye media tour. Sahi IG ya Bute, I think number 3 na kwanga Tanzania. Na like juu tu ya hizo vitu tu, like these people, do you know, like hawa Nigeria waamka tu wanakam tu Kenya. Wanaingia tu Purple Haze, wanapiga media tour, wanarudi. Unadhani wanakuaje big up? Tell me any artist from Africa who wasn't big in Kenya first.
Yeah. I was having that conversation.
Exactly.
Saizi Wizkid that is. Na alikuja huku twice, but still hawezi kuja.
Kwanza Camp Mulla alikuwa amemficha. Unanielewa? Like as in, yani that's how big, yeah, unaniget? So I normally feel like the biggest artist in Kenya is going to be the biggest artist in Africa. Not the richest. Because sahi Kenya, event, weekend moja kuna event 6 na zote ziko na 4,000 people. In other countries, utapata msee mmoja na command hiyo 24K. So until
So in Kenya, hatuna hiyo top dog.
ni Sauti Sol tu la nanijua lidu ile last time waliget like 15K and wow, that's legendary. 15,000 unaniget.
That's a lot.
Nyasha na doing hizo same thing, I think maybe like 8 to 12, I'm not sure the numbers. So and that's the level. So like, and that's the only thing. Like hakuna msee mbigi Kenya. Trust me. Ile siku kutakuwa na big artist Kenya, watu watashtuka. Ai, umse Diamond ako na Rolls Royce ya 2023, si ya 209 ama 2011, 2023 Cullinan. Dog. Umse ukipull up country yake anakutumianga hiyo ndai kwa airport. Like, so imagine experience asha sell to any artist in the world. Si kuna time like show alikuwa kwa bash yake, yeye anatuambia vile yeye ni star na venye yako appalled ako kwa yacht party ya Diamond, amini kwanza keja yake. Kuna levels kwa hii stuff. Mkenya msee yote akifika nakwambia inataka kwanza bute mtu hapo Benz ka sita, unani like hiyo ndo energy wasanii wanapeana all around the world. Kenya manze, event organizer ndo wanatusaidia, wanapatana na Charlie Motors KE, wanatuma magari ziko branded zichukue wasanii zamuvishe. Kuna wasanii wana make moves Kenya, siwezi doubt, but like there's no moves that have been made because like you can't put all these people in the same pedestal. You understand? You put Burna Boy here, you put Diamond here, and you put our biggest artist here.
Who is our biggest artist?
Either or you want to mention. Mtoi akiamka hata the first thing tu ataenda mahali kuna shine. Hebu angalia vile hao watu wamevaa, wana hey, like they look like money. That's the, like, and I feel watu Bien anaenda kufika hapo, Nyashinski, like kuna levels, like, and that's why unaweza compare say wengine wa hizi countries zingine, because hip hop imeinspire all the urban centers in the world. Ndio maana hata your top R&B artist anakaa hip hop artist, top amapiano artist anavaa nani kama hip hop artist, Diamond anakaa hip hop artist, Burna Boy anakaa hip hop artist. Like hip hop huwezi toa kitu hip hop imedo for the culture. Hata chains, drip, all of this, like angalia anyone big in the world other than Walami wamevaa ni nini, wanakaa tu wasee wa hip hop. No matter. So nakushow tu to the level until na maybe Otile ako on that level. Otile alienda akabuy drip icebox. Respect to Otile, man. Oh, cause Unaniget? Yes.
No, Otile si yeye ndo alikuwa anasema hakuna, hatuwezi sema we have a big artist in East Africa. Because there's no one who can actually fill up a stadium.
Hiyo yake tu ni hiyo hapo ni cap juu Diamond, hakuna msaiza fikia Diamond. Diamond anasikika hadi Gabon na anaongea Kiswahili. Amwezi like the only Diamond ni juu tu kizungu yake inamfail. Ndio hajafikia Burna Boy. I swear, like Diamond amekuwa akisell out stadiums in Gambia, sijui, like hakuna msembigi ka Diamond, mimi sikudanganyi.
And do you think like ndo Diamond afike hapo ni kuji, is it just him ama ni the whole team with him?
Ni the whole team na pesa. Ndo nakwambia inafaa investor kufunga macho ako willing ku risk. Juu si rahisi, unadhani like kasa hii ukijua budget yetu tuna work now, tunataka kufly twende Nigeria, twende Ghana, bado lazima twende Tanzania na Rwanda, twende London. Ukiji self fund your stuff bro, hiyo ndio mob. So ukipata tu mse anaelewa vision tu, like ni 2 years amsumbuani because you have to be in these rooms. Tyler ilibidi aishi Los Angeles ka 6 months ndio aanze kuingia kwa hizo. Huwezi julikana koko kwa hiyo kitu mali wasa wanaongea ama wana make decisions na get. So that's the level, and that's what you're seeing Bien is doing. He has to. He's in the room with these people. So now when something happens, they'll remember we need an East African representation. Afro Nation, juu inakuanga tu Diamond only na Sauti Sol. So this time, I'm sure Bien ataperform Afro Nation, I promise. Because it's always about who do we have to represent. Juu West lineup imejaa, SA stage ya mapiano imejaa. So East ni nani? Diamond kila saa, hata iko saa tu. Diamond, Rayvanny, Harmonize. Diamond, Rayvanny, Harmonize. So at least sasa kuna Bien. Nyashinski pia, I feel like, but Bien is in the more circle.
I feel like Bien is more in that, yeah.
He's been there. I feel like everyone in Africa looks up to Sauti Sol. And that's why Bien is on the rise, because I feel he can ask for anyone for a favor and collabo right now. And they'll be like, yes, sir, we used to look up to you.
No. But everyone looks up to because even when I was working with natives, they were always talking about Sauti Sol.
I'm telling you, like, watch at Diamond at yes, Bado is still big.
So,
I don't think anyone has popped as Sauti Sol in Africa.
yeah.
And that's why Bien is just on the rise. And like, we are there behind him, like, aende, aende, because we need that nigga from home.
Yeah. Because immediately someone ana break the door open, nyi wengine sasa mnaweza anza kuingia, and it's going to be way, way easier.
For sure, for sure. So that's what I'm saying. There has to be a representation from our place. That's the only way you're allowed to be in their circle. Because it's like, oh, Bien from Kenya. So it'll be like, oh, who's from Kenya? See, time tulikuwa, also do their research. Unajua time tukikuwa London, tuliitwa na Columbia Records kwa ofisi yao. That's how much research these people do. And that was so amazing because tulikuwa like, what the fuck, for real?
Exactly.
Aya, kumbe. Na hiyo place, like, anyway, vile tu unaonanga kwa movies, wako na room hadi ya kulisten to the music, iko na speakers nini. And then there's like, hey, we're just like, wow.
Every artist's dream.
I'm telling you, man, like you should just see, we're walking there, J5 amepita. Hiyo day tulikutana na Davido kwa airport.
Oh, I think I will.
Nakwambia like ilikuwa nika a sign na ametoka kusainiwa the same place jana yake. Tukainvitiwa hadi bash ya sijui huyu DJ Neptune ilikuwa like, so next show you just have to be there. That's why unahitaji float. I'm an investor. If you're watching this, man, you got to put some thousands of dollars into Kenyans' pockets ndio uone tu. Because lazima tu force hizi form. Umeingia ele pale. Kenya sana mapolitician wetu kwa hivyo. Hao ndo wanaendaga Grammys, wanaendaga hizi vitu.
Nilikuwa naona hiyo guest ya apartments.
Yeah. Yeah, that's why you can't, hatutaienda mbali hata na MCSK, because most of the media is owned by the politicians because they want to spread their politics. You understand? So they will never let an artist or creative be bigger than them. And that's only happens in Africa. Trust me, only in Africa politician is bigger than artist. Countries zingine ni opposite, unaniget? Huku so imagine una battle politician for fame kwanza, because yeye ndo anajaza 15,000 people, si wewe. I swear. So ayo uingie sasa kwa the old bitter artists who never made it, or they made it and now they're not making it, and then now they're just like, oh, Arbantone, sijui nini. Like they're just honestly, like sijaona country ya the like old generation wako hivyo kila saa. I hope sitakuwa hivyo pia. Mungu please usinisahau. Ninafaa kuwatch interview over and over nisisahau.
Remind yourself 10 years from now.
Hey, ati hizo ni music gani? Alafu years later Arbantone, like it's so fake how people hate and then What is Shrap? What is this Boutrouss? Sijui nini, eh. Kwanza yeye amepitia the light skin Drake problems. Wa?
Exactly. Unajua nakumbuka there's a time we went for an event and that time Buti hakuwa anajulikana vile. Hadi akarushiwa kiatu. 6 months later, this boy was blowing up.
Wa, sasa ilikuwa kwanza matope ama ilikuwa nini? True boy. Wa.